Mfano tungewatangazia mechi tunakwenda kucheza tungeshinda, Abdulmajid.
Lakini wanaona wangekuwepo uwanjani wangewapa nguvu wachezaji wao kwa kuwashangilia. Mashabiki wa Simba walikuwa wachache uwanjani na ndio maana wanajiuliza kwa nini kama mliamua viongozi kucheza mechi, kwa nini mlikuwa kimya?
Hii ni mechi ya tano tunapoteza mbele ya mtani wetu Abdulmajid. Mechi nne zilizopita pia tumepoteza mbele ya mtani wetu. Mashabiki wetu wapendwa wa Simba walikuwa wachache uwanjani.
Swali gumu hilo.
Swali gumu, eh? Yote kwa yote tukubali tu ya kwamba tumepoteza, tumezidiwa na mpinzani wetu na amefanikiwa kupata ushindi mbele yetu. Yote ambayo tutayazungumza hivi sasa, yote ambayo tutayasema hivi sasa, na yote ambayo watu wanataka tuyafanye, hata angefanyika tungeweza kupoteza vile vile kwa sababu ya ubora aliokuwa nao mpinzani wetu katika kipindi cha pili cha mchezo wa tarehe 25. Tukubaliane tu ya kwamba hayo yamepita sasa, tuendelee kuangalia tunajipangaje kwa msimu ujao. Mimi ningependa zaidi wana Simba siwafundishi na waheshimu sana kwenye maoni yao. Kila mwana Simba sasa atoe maoni yake kwa tathmini. Tumwangalie mlinda mlango ametusaidiaje ama ametuangusha wapi kwenye ubingwa msimu huu. Tukamwangalie namba 2 ametusaidiaje, ametuangusha wapi kwenye ubingwa msimu huu. Namba 3 tumwangalie, namba 4 tumwangalie, namba 5 tumwangalie, tumwangalie mchezaji mmoja mmoja, na kila mtu sasa aje atoe maoni, jamani, yule fulani hawezi kutusaidia, yule hawezi kutusaidia, huyu tumuongezee ubora, huyu tufanye. Kilichobaki sasa ni kujenga zaidi kuliko
Sawa.